Ni mpenzi mtazamaji wa Haki TV, karibu katika wasaa wa Sauti ya Haki, na mimi langu jina ni Rachel Nzengo. Leo katika Sauti ya Haki na ripoti juu ya tukio lililotokea huko Chamwino Ikulu Dodoma, linalomhusu askari polisi wa kituo cha polisi Chamwino Dodoma, Heri Sanga, na mkuu wa shule ya sekondari Chamwino Dominic Sulumo, ambapo Haki TV ilipokea taarifa za askari huyo wa polisi anayejulikana kwa jina la Heri Sanga kumshushia kipigo mkuu wa shule ya sekondari Chamwino Dominic Sulumo mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, akimtuhumu mwalimu huyo kutembea na mke wake. Askari polisi huyo alifika shule ya sekondari Chamwino Alhamisi ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 akiomba kuonana na mwalimu mkuu, ambapo mwalimu mkuu huyo alimkaribisha ofisini kwake na ndipo askari huyo alipoanza kumshushia kipigo huku akimtuhumu kuwa ana mahusiano na mke wake ambaye naye ni mwalimu katika shule hiyo ya sekondari Chamwino akijulikana kwa jina la Madam Antonia, huku akisisitiza kuwa ameona jumbe walizokuwa wanawasiliana kwenye simu. Haki TV ilipata taarifa hizo kutoka kwa wadau mbalimbali wa haki za binadamu, lakini pia na wananchi wa Chamwino Ikulu, na kuamua kufanya mahojiano na baadhi ya walimu wa shuleni hapo, ambapo Oscar Machangu aliyekuwa makamu mkuu wa shule ya sekondari Chamwino anaeleza undani wa
Kama mbele tulipokea taarifa kutoka shuleni kwako kuhusiana na tukio la kupigwa kwa mkuu wa shule wa Chamwino Sekondari na afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi hapo Chamwino. Je, taarifa hizi zina ukweli mwalimu?
Ndiyo, zina ukweli.
Labda mpaka kwa sasa mwalimu mkuu anaendeleaje?
Kwa sasa anaendelea vizuri, amerudi kwake wapi, yuko Babati nyumbani kwake. Ameenda kujiuguza huko, ila leo nimeongea naye anasema kidogo uvimbe bado ndo hujashuka. Lakini maeneo mengine anaona kama yako sawa.
Okay, poleni sana kwanza cha kwanza.
Nashukuru.
Sababu iliyopelekea tukio hilo kutokea mbele ya shule na mbele ya wanafunzi labda ilikuwa ni nini?
Ni tetesi tu kwamba anasema kwamba alikuwa na chati na mke wake ambaye ni mwalimu wa kwetu pale.
Okay, ambaye ni mwalimu wa pale.
Sasa walichokuwa kichati ndo hatujui ni nini walichokuwa na chati.
Okay.
Sasa alivyo asubuhi akaja. Labda nikueleze tu kwa ufupi scenario ilivyotokea. Alikuja asubuhi akiwa amepiga suti yake nzuri tu, kwa sababu yule bwana yeye ni polisi, ni assistant inspector.
Heri Sanga huyo polisi.
Sanga, lakini pia anafanya kwa sasa hivi alikuwa anafanya kazi ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kule Mtumba. Kwa hiyo alivyofika akaomba kuonana na mkuu. Mkuu kwa bahati nzuri alikuwa pale nje. Akaomba waingie ndani wazungumze. Kwa sababu si anamfahamu kwamba ni mume wa mwalimu wake. Na hakuonyesha dalili zozote zile kwamba kuna jambo lolote lile, hapana. Kwa hiyo walivyofika, walivyoingia ndani, mkuu ndo alitangulia. Wakati wanaingia ofisi yake pale ndo wakamtime wakampiga shingoni, maeneo ya shingo, kwenye huu mshipa wa shingo huu.
Wakampiga, ina maana walikuwa zaidi ya yeye mmoja?
Hapana, alikuwa peke yake. Ndo akampiga. Akampiga pale ghafla, akampiga ngumi. Mkuu akapoteza yani tuseme alipoteza ule uwezo wa
kureact
kwa muda ule, kwa sababu unajua mshipa huu wa mgongo huu wa shingo huu ndo umebeba kila kitu. Ndo tunaita pressure point, maeneo ambayo kidogo ni yana fahamu zote za mwili. Akampiga kadondoka kwenye kochi. Baada ya kudondoka kwenye kochi akamtime pale kwenye kochi kabla hajanyanyuka. Ndo akaanza kumshambulia pale.
Wakati huo walimu wengine au wanafunzi hawajaona?
Walimu wengine, walimu waliokuja walikuwa walimu wawili ndio walikuwa wanaingia sasa kusaini kwenye daftari. Wa kike na wa kiume.
Kwa hiyo baada ya kushtukia kwamba kuna issue hiyo, ndo wakakimbia kwenda kuamua pale ndani, lakini wanakwenda kuamua tayari mkuu wa shule huyu jamaa ameshamwadhibu hasa. Kwa hiyo ndicho kilichotokea.
Okay.
Na maneno mengi tu alikuwa anayazungumza pale, anasema mimi ni mwanasheria, huwezi kunifanya chochote na kuua. Na uzuri, bahati nzuri kwamba siku hiyo kulikuwa kuna BVR pale kwetu, semi na BVR. Kwa hiyo afisa utumishi alikuwepo na alishuhudia issue zote zilizokuwa zinaendelea pale na akapiga na picha.
Okay.
Kwa hiyo yeye anajua, afisa utumishi anajua kila kitu kilichoendelea, na kwa sababu baada ya hapo akamwamuru afisa utumishi kwamba ampigie mkurugenzi, anaua mtumishi wake.
Mkurugenzi wa halmashauri ya hapo Chamwino.
Halmashauri ya Chamwino. Na kweli akampigia. Akampigia na jamaa akaongea naye akamwambia mimi huyu naua, amenikosea sana, naua. Basi baada ya hapo wakafanya wakaamua pale, baada ya watu kuonekana wengi, na hata hivi watu walikuwepo wengi, japokuwa wale hawakutaka kushiriki, wale wa semina, kwa sababu hawakujua nini kilichokuwa kinaendelea. Na kwa hiyo baada ya muda wakawa wamestopisha ile hali, na baada ya kuona wanafunzi wanakuja sasa kutaka kuliingilia lile jambo, wakajua huyu bwana watamuua hapa, issue itakuwa kubwa. Kwa hiyo wakamtoa, ndo akatulia sasa. Akaacha vurugu pale.
Na wakati huo alikuwa amevalia sare za jeshi la polisi au alikuwa
No, nimekwambia alikuwa amekuja amevaa suti yake nzuri tu.
Okay.
Lakini ameondoka pale, mkuu ameumia, kuna sehemu ambazo zilichanika usoni. Na muda huo jicho moja lilikuwa limeshavimba. Kwa hiyo maana yake ilikuwa halina sasa uwezo wa kuweza kuona kwa sababu limevimba kabisa, limefunika. Kwa hiyo jamaa akawa anampiga anavyotaka yeye.
I see.
Na damu ikawa imetoka sana pale ofisini. Kwa bahati nzuri wakawa wamekuja OCD. Akawa amekuja afisa mkurugenzi na afisa elimu wa shule ya msingi. Na baadhi ya maafisa wakawepo na afisa utumishi huyu alikuwepo. Kwa hiyo OCD akawa amemwamuru OCCID kuja kupiga picha na kuangalia hali halisi ya mazingira yalivyo na kuchukua maelezo kwa walimu waliokuwepo.
Okay.
Kwa hiyo wakaja kweli, wakaja wakafanya hivyo. Wakamaliza, wakajiridhisha, wakaondoka.
Okay.
Kwa hiyo huyu bwana mkuu wa shule akawa amekimbizwa Uhuru hospitali, akapewa huduma ya kwanza. Baada ya hapo nadhani wakashauri kwamba akimbizwe mara moja General. Kwa hiyo akachukuliwa ambulance wakamkimbiza mara moja General kwa ajili ya kufanya check up ya ndani zaidi. Kwa vipimo vile ambavyo havipo pale Uhuru. Kwa hiyo akaifika kule akapigwa, akapata vipimo. Baada ya hapo akalazwa.
Okay.
Lakini amelazwa, kesho yake mida ya mchana akatoka.
Na maelezo hayo, Haki TV pia imempigia Mwalimu Imakulata Mbegalo ambaye anaonekana pia alishuhudia tukio hilo, na hapa ndipo anapoongea huku akisema hayupo tayari kutoa taarifa hizo zote.
Nipate kujua mawili matatu kuhusiana na tukio ambalo lilitokea tarehe 5 mwezi huu wa 9 Alhamisi hapo shuleni Chamwino Sekondari, ambapo inaonekana kwamba afisa wa polisi hapo kituo cha polisi Chamwino Heri Sanga alikuja hapo shule na kufanya tukio la kumpiga mkuu wa shule.
Samahani.
Na wewe ukiwa kama shuhuda, nitaka tu nijue mawili matatu, ikiwa ni madam ambaye ulikuwepo.
Samahani, mimi sio msemaji. Sasa upigie makamu mkuu wa shule.
Ya makamu mkuu wa shule nimeongea naye, lakini kidogo wewe ni madam ambaye mmoja wapo uliokuwepo. Kwa hiyo nitaka tu kubalance.
Labda umwambie yeye ndo aniambie mimi.
Aha, okay, lakini nimeongea naye, nitaka tu kujua kile ambacho kiliendelea na ile picha, kama nyie walimu wenzake mlijisikiaje kwa kile kitendo ambacho kilifanyika?
Samahani dada.
Ndiyo madam.
Kama nitapewa ruhusa ya kuongea na makamu mkuu wa shule au mtu yoyote anahusika na elimu, mimi sio msemaji. Ndio.
Baada ya Haki TV kupokea taarifa hizo kutoka kwa walimu, imempigia OCD afisa wa polisi wilaya Chamwino Kuongelea tukio hilo, ambapo baada ya mwandishi wa habari kujitambulisha alikata simu na kusema kuwa mwenye simu hayupo, na alipopigiwa tena aliendelea kukata simu. Lakini mwandishi wa habari wa Haki TV aliamua kumpigia simu tena kesho yake tena na tena, ambapo alisema yupo kwenye kikao.
Hello OCD, habari
Njema.
za kwako?
Salama. Nani?
Unaongea na Rachel Nzengo. Na ni mwandishi wa habari natoka Haki TV Dar es Salaam makao makuu.
Unamtafuta na OCD wa wapi?
Wa Chamwino, halmashauri ya wilaya ya Chamwino, Chamwino Ikulu.
Ah, ameacha namba yake hapa. Simu yake ikaacha, ngoja akija tutamwambia.
Haki TV inamgeukia afisa utumishi Saidi Mkai ambaye alikuwepo katika tukio hilo, lakini alipopigiwa simu na Haki TV naye hakutoa ushirikiano na kusema yeye hana mamlaka ya kuongelea tukio hilo, bali atafutwe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Chamwino, kwani ndiye mwenye mamlaka ya kuongelea jambo hilo.
Hello.
Je, habari?
Salama, habari yako afisa utumishi Saidi Mkai?
Nzuri, karibu.
Asante, naitwa Rachel Nzengo. Yes, natoka Haki TV Dar es Salaam.
Wapi?
Natoka Haki TV, ni mwandishi wa habari wa Haki TV ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dar es Salaam.
Ndio.
Yes, samahani nimekupigia simu hii kutaka kujua mawili matatu kuhusiana na tukio lililotokea tarehe 5 siku ya Alhamis. Yes, pale Chamwino Sekondari linalomhusisha askari polisi Heri Sanga na mkuu wa shule ya Chamwino Sekondari Dominic Sulumo.
Ya, nadhani kuhusu tukio hilo mtawasiliana na
Ya, tumeshawasiliana na baadhi ya walimu.
Ya.
Tumeshapata kile ambacho kilitokea kwamba huyo Heri Sanga ambaye ni askari alimpiga mwalimu pale shuleni kwa kipigo kikubwa sana, lakini mmoja ya watu ambao waliweza kushuhudia kitu hicho ni wewe afisa utumishi. Tulitaka tu tusikie mawili matatu kutoka kwako, ikiwa ulikuwepo kwenye tukio lile. Hali halisi ilikuwaje?
Ya, sasa kiutaratibu masuala hayo yana wasemaji wake, kwa maana ya mkurugenzi wa halmashauri pamoja na watu wa jeshi la polisi.
Okay.
Kuna sababu mngewasiliana na wao kwa watawapa taarifa sahihi zaidi sana tukio maandiko na limetokea na lilikuwa la namna gani.
Lakini kwa namna ya pekee na wewe ulishuhudia.
Nadhani majibu yangu ya awali yamenyoka.
Lakini ni kweli tukio lilitokea.
Nadhani nimeshajibu.
Okay, sawa.
Baada ya maelezo hayo, Haki TV imempigia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino Tito Philomene Mganwa ambaye amethibitisha taarifa hizo na kusema kuwa wameliachia kwanza jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa taarifa hizo, huku akisisitiza kuwa shule ni mahala pa kutolea elimu na malezi na wala hapahitaji ghasia za aina yoyote, huku akikiri kuwa kweli tukio hilo lilitokea.
Halo,
Hello mkurugenzi, habari?
Salama.
Uhali gani?
Njema kabisa.
Asante mkurugenzi, naitwa Rachel Nzengo.
Ndio.
Yes, natoka Dar es Salaam Haki TV makao makuu hapa.
Wapi?
Dar es Salaam Haki TV, ni mwandishi wa habari.
Ah, okay, Haki TV.
Yes, Ya mkurugenzi, nimekupigia simu hii kutokana na tukio ambalo lilitokea hapo wilayani kwako tarehe 5 siku ya Alhamis mwezi wa 9.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ye pale Chamwino Sekondari kuhusiana na mwalimu mkuu wa ile shule akiwa kama ni mtumishi wako Dominic Sulumo, lakini pia na askari polisi wa pale Chamwino Heri Sanga ambapo alimpiga huyu mkuu wa shule kwa tuhuma hizo ambazo zimeendelea kuripotiwa.
Ndio.
Ya, sasa nimepiga simu hii, nimejaribu kuongea na baadhi ya wafanyakazi wako wa chini, lakini nimeona ni vyema nikufikie kutokana na kutokutoa taarifa ambayo sija kuconsult wewe. Ya,
Okay, nashukuru. Sasa iko hivi, tulipata taarifa za fujo pale Chamwino Sekondari hiyo tarehe 5 siku ya Alhamisi, na baada ya kupata taarifa ya fujo na uvunjifu wa amani tulitoa taarifa jeshi la polisi kwa maana ya kituo cha polisi Chamwino, walikwenda pale na suala hili tunavyozungumza sasa linaendelewa kufanyiwa uchunguzi na jeshi la polisi, kwa sababu unaweza ukasema mtu, unajua tunaweza kukutana mimi tukabishana, mtu akasema tu wewe ndio umenibishia au umenipiga, kumbe tulikuwa tunapigana.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ni suala la kiuchunguzi, ninatamani kuliachia vyombo vya uchunguzi wenye utaalamu katika eneo hilo waweze kulifanyia kazi.
Ndio, ni kweli. Ndio.
Kwa lakini sisi kwa maana ya kwamba tunahakikisha kwamba pale pana amani na shughuli zetu zote za utoaji wa elimu zinaendelea vizuri.
Okay. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa kwa upande wa ofisi yako tukiachilia mbali na uchunguzi ambao unaendelea kufanyiwa na jeshi la polisi, labda tu kwa upande wako hili tukio umeliongeleaje kiujumla?
Tukio mahali pa shule ni mahali pa kutolea elimu na malezi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mahali ambapo hapahitaji ghasia wala fujo za aina yoyote.
Ndio.
Ndipo kusikia kama kuna fujo bila kujua ni ameanzisha nani na anafanya nini. Cha kwanza ilikuwa ni kuhakikisha kwamba shule inabaki kuwa ni shule na ni sehemu ambayo watoto wanajifunza na walimu wanatoa elimu na malezi. Kwa hiyo tumeliwachia wenzetu wa jeshi la polisi waweze kuchukua hatua zile ambazo za kiuchunguzi, kwanza haki itendeke, lakini kama kutakuwa na uhalifu sheria zichukue mkondo wake.
Okay, sawa basi kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, nilikuwa nawasiliana kwamba yule mwalimu alilazwa, alitoka Uhuru Hospitali akaenda General Hospitali na sasa hivi amesharuhusiwa yuko nyumbani. Labda kuna taratibu zozote ambazo zinaendelea kutoka ofisi yako za kuendelea kuwasiliana na huyu mwalimu?
Mwalimu ni mtumishi wetu, tuna mawasiliano naye muda wote, tuna mawasiliano naye muda wote.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwa sababu mimi sio daktari pia, lakini hayupo hospitali.
Ndiyo. Ndio.
Hayupo hospitali na wenzetu wa jeshi la polisi waenda kuchunguza kama kulikuwa na uhalifu wa aina yoyote, yaani uvunjifu wa sheria aina yoyote. Ninachokijua ni kwamba sheria itachukua mkondo wake, ndio msimamo wetu sisi, lakini bila kujalisha kama mwenye makosa ni mwalimu au mwenye makosa ni askari, kama unavyosema ni askari, kwa sababu sisi tunajua kwamba kulikuwa na fujo na ni watu wawili waliohusika, kwa hao wote wanachunguzwa.
Okay. Okay, sawa. Ni kweli ni hiyo fujo ya watu wawili, lakini kilichoripotiwa ni askari ndo aliyefika shule na kumuona mwalimu mkuu na kuanza kumshushia hicho kipigo.
Ilikuwa ni vema na ninyi wenzetu mkaanza kuwajia, kilikuwa ni kipigo kwa maana ya kwamba walikuwa wanapigana au mmoja alikuwa anampiga mwingine amekaa tu, na sababu ya kipigo ni nini? Sasa ndio hayo maana, ndio maana tunasema kwamba hayo tunamwachia nani?
Jeshi la polisi.
Tunawaachia wenzetu wenye utaalamu wa hilo eneo, kwa sababu tunaweza tukawa tumekaa, kumbe mimi nauliza ada, kuna kuuliza wewe ndio ukiwa mwalimu na kuuliza kuhusu ada, alafu wewe ukasema ada hakuna, alafu ukanirushia ngumi pengine mimi au mimi nikakwambia usipoleta ada na kutandika makofi, mkaanza kupigana, lakini huwezi kujua.
Aha.
Kwa hiyo ndio maana nasema kuna baadhi ya mambo tunawachia wenye utaalamu wa eneo hilo na wenye mandate ya kuchunguza. Tunachokifanya sisi kama halmashauri ni kuhakikisha cha kwanza kabisa shuleni pale pana hali ya utulivu, uongozi unaendelea na huduma zinatolewa, alafu jeshi la polisi lilishafika linaendelea na uchunguzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa sababu kama ni fujo au kupigana ni jinai, sheria itachukua mkondo wake.
Sawa. Sawa.
Hata hivyo, Haki TV ilimtafuta mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Dr. Anna Henga, ili kuona suala hilo lina picha gani upande wa kisheria.
Hili swala kama lingekuwa linathibitika, kwa sababu bado ni watuhumiwa, ni mtuhumiwa, lakini nasema kama linathibitika halina picha nzuri kwa watumishi wa umma, kwa sababu watumishi wa umma wana maadili yao ambayo ni kuwa mfano katika jamii, kuishi kwa heshima, kuheshimu wengine, kutopigana hadharani, kutompiga mwingine na kadhalika, yako mengi.
Ambao kila tasnia ina maadili yake, lakini angalau maadili ya watumishi wa umma yanajulikana kwa sababu yako kwa mujibu wa sheria, moja kwa moja tunaweza tukayapata mahali popote. Kwa hiyo ni kitu cha kusikitisha kama ni kweli imethibitika kweli huyu mtu alimpiga huyu mwalimu. Na kwa mujibu wa sheria hakuna aliye juu ya sheria. Maana hata kama awe askari polisi, hata kama awe mwalimu, hata kama awe mwanasheria, hata kama mimi mwanasheria sitaki kumpiga mtu yoyote kwa sababu yoyote ile. Ndio maana vyombo vipo, ndio maana kuna mamlaka, kuna vyombo vya dola, kuna mahakama. Kwa hiyo sitaki kumpiga mtu yoyote hata kama anikosea kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hata kama ni kweli yametendeka hayo yaliyotendeka, ilitakiwa huyo mtu aweze kutoa taarifa kwenye chombo, hata kama ni chombo cha polisi au ni chombo cha namna hiyo, alitakiwa atangaze mgongano wa maslahi, asifanye hilo shauri, atoe taarifa kwenye ripoti kwenye chombo kingine au kituo kingine cha polisi ambacho hatakuwa na mgongano wa maslahi, na anatoa taarifa kama mwananchi wa kawaida ya. Lakini swala hilo ambalo kama pia hata kama ni litathibitika, sio kosa la jinai, ni kosa la kimadai. Kwa hiyo masuala ya ugoni mara nyingi ni makosa ya kimadai ambayo ni sababu za kuvunja ndoa, au kama unamvumilia unamsamehe basi ni upendo wako, lakini kama unaona kwamba siwezi, mara nyingi huwa ni suluhisho ni kwenda kwenye baraza la usuluhishi wa ndoa. Wakishindwa kuwasuluhisha basi mahakamani, ndoa inavunjwa, kila mtu anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo ni swala la kesi za madai zaidi, lakini kuna wakati inaweza ikawa jinai. Ikiwa jinai ndio polisi wanaingia kati kuweza kushughulikia na kupeleka mahakamani swala la jinai. Lakini sio mara nyingi, ni mpaka pale kuna nyakati fulani ambapo itakuwa jinai, lakini sio mara zote, mara nyingi ni kesi ya madai. Kwa hiyo ni mwananchi wa kawaida, hata kama ni yuko kwenye swala kwenye jeshi, bado ni mwananchi wa kawaida ambaye anatakiwa afuate sheria kama zilivyo kwenye sheria zetu. Kwa hiyo kama itathibitika, basi ni vizuri akafuata hizo sheria. Lakini pia ni wasihi labda viongozi wake, naona waandishi wa habari mmeendelea kuifuatilia hili swala. Naonekana pia viongozi wake kama kuna namna ambavyo hamjawapata, labda kuna uzito fulani, basi viongozi wa juu wa juu yake tena ni vizuri wakachukua hatua kuhakikisha kwamba swala hili linafanya kazi na mtu huyo mtumishi au huyo askari anachukuliwa hatua za kisheria ili haki iweze kutendeka.